Siri 12 ya maombi ya usiku wa manane. Kuna siri kubwa sana ya kufanya maombi usiku wa manane. Tunajua asilimia kubwa wachawi hutoka kwenye miili yao wakati wa usiku wa manane na kwenda kufanya mambo mabaya sana, kwenda kuwafanyia watu mambo mabaya sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia siri 12 ya maombi ya usiku wa manane. Kwa nini tuombe usiku wa manane? Kwa nini? Tunajua usiku, wakati wa usiku, wakati unapumzika, unakwenda kulala, kwa upande wa giza wao ndio panakucha. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mithali 4:16 imeandikwa, wao hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana yake kwenye wakati wa usiku wapo kwa upande wa giza, wapo ambao hutoka kwenye miili yao na kwenda kufanya mambo mabaya, kwenda kuleta madhara, kwenda kusababisha mauti, kwenda kuleta magonjwa, kwenda kuleta mafarakano. Kuna mambo ambayo yanafanyika wakati wa usiku wa manane. Kwa siku ya leo tutaangalia siri 12 ya maombi ya usiku wa manane. Kuna siri gani? Kabla tujaangalia siri hizi 12 za kufanya maombi ya usiku wa manane, ningependa kukukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu ambacho utajifunza na kitakusaidia sana. Twende kazi. Siri 12 ya maombi ya usiku wa manane. Je, kwa nini tunaomba usiku? Kitu cha kwanza tunatakiwa tujiulize, kwa nini tuombe usiku? Kwa nini tufanye maombi haya usiku? Kwa nini tufanye maombi ya usiku? Jambo la kwanza, siri ya kwanza, roho ya mtu inakuwa dhaifu wakati anapolala na adui analitambua hilo, maana anatumia huo muda ili kuleta mashambulizi. Kitu cha kwanza, kwa nini tunafanya maombi ya usiku wa manane? Kitu cha kwanza, roho ya mtu huwa inakuwa dhaifu wakati anapolala na adui analitambua hilo, ndio maana anatumia muda huo ili kuleta mashambulizi. Kwa hiyo kwa wakati wa usiku mtu anapokwenda kulala, roho yake huwa inakuwa dhaifu, inakuwa haina nguvu. Ndio maana wachawi wengi, adui anatumia muda huo kuleta mashambulizi, kwa sababu anajua kuwa mtu anapokuwa amelala, roho yake huwa inakuwa dhaifu. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kijue, roho inakuwa na nguvu, waga inakuwa na nguvu in nature, inakuwa na nguvu. Sasa wakati wa usiku, asilimia kubwa mtu anapokwenda kupumzika, ile roho huwa inakuwa dhaifu. Ndio maana wachawi wengi huwa ndio muda wa kuleta mashambulizi. Ndio maana tunatakiwa kuomba. Hii ni siri iliyojificha ndani ya maombi au kufanya maombi usiku wa manane, kwa sababu wakati huo roho inakuwa dhaifu, na roho inapokuwa dhaifu ndio wakati wa maadui wanatambua hilo, ndio maana huwa wanaleta mashambulizi wakati wa usiku wa manane. Lakini siri ya pili, kwa nini tunaomba usiku? Huu ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu, wakati ambao mwili unahitaji kulala, lakini wewe unaomba. Huko ni kujitoa kwa hali ya juu mbele za Mungu. Daudi alikuwa akiutumia muda wa usiku kwa ajili ya kumsifu Mungu. Umeona? Kwa hiyo huu ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu. Usiku wa manane ni muda pia mzuri sana wa kumwabudu Mungu. Wakati unajisikia kulala, lakini unajisikia umechoka, unataka kulala, lakini ndio wakati ambao Mungu wakati mwili ambao wakati wa mwili unajisikia kulala, lakini huo ukiamua ukajitoa kwa muda huo, wakati maanake unaacha usingizi, ni wakati ambao ni mzuri sana kumsifu. Hata Daudi alimsifu Mungu wakati wa usiku. Siku maana. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana. Ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu wakati ambao mwili unahitaji kulala. Yaani ni wakati mzuri ambao mwili unahitaji kulala, lakini muda huo unasema Bwana, hapa ngoja nisimame niombe, ngoja nimsifu Mungu wakati huo. Kwa hiyo ni wakati ambao unaonyesha pia ukifanya hivyo, labda ukaomba huko, inaonyesha kujitoa kwa hali ya juu mbele za Mungu. Lakini pia siri ya tatu ya kwa nini unatakiwa uombe usiku wa manane. Wengi wanaamini kwamba usiku si muda wa kufanya Kazi, bali ni muda wa kupumzika. Mungu huleta baraka kwa watu wake na wakati wa usiku na kuangamiza adui zake wakati huo. Umeona? Kwa hiyo kwa nini tunaomba, tunafanya maombi haya usiku? Tunasema wengi wanaamini kwamba usiku si muda wa kufanya kazi. Ni kweli asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba usiku si muda wa kufanya kazi, ni muda wa kupumzika. Kwa hiyo wakati wa usiku Mungu huleta baraka kwa watu wake wakati wa usiku na kuangamiza adui zake wakati huo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana 9 na mstari wa 3 imeandikwa, mstari wa 3 na wa 4 imeandikwa, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa hiyo wakati wa usiku, asilimia kubwa watu wanaamini kwamba usiku ni muda wa kupumzika, sio muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo muda wa usiku Mungu huleta baraka kwa watu wake wakati wa usiku na kuangamiza adui zake wakati huo. Lakini siri ya nne iliyojificha katika maombi ya usiku wa manane, tunajua Ruthu alipata mwenzi wa maisha yake wakati wa usiku. Nguvu za giza hufanya kazi wakati wa usiku ili kuzuia watu wasipokee. Umeona? Kwa hiyo asilimia kubwa nguvu za giza hufanya kazi wakati wa usiku ili kuzuia watu wasipokee. Ndio maana ni muhimu sana kufanya maombi ya usiku wa manane, kwa sababu nguvu za giza hufanya kazi wakati wa usiku ili kuzuia watu wasipokee. Kwa nguvu za giza zinafanya kazi wakati wa usiku ili kuzuia watu wasipokee. That why ni muhimu kufanya maombi wakati wa usiku wa manane. Lakini pia siri ya tano iliyojificha kwenye maombi ya usiku wa manane, adui anafahamu huu muda, hivyo anautumia kufanya mashambulizi. Cha kwanza, wakati wa usiku wa manane adui huwa anaufahamu huu muda, ndio maana huwa anautumia sana kuleta mashambulizi, anautumia sana kufanya mashambulizi. Kwa hiyo adui anafahamu huu muda, hivyo anautumia kufanya mashambulizi. Wakati wa usiku adui anautumia huu muda kufanya mashambulizi. Ndio maana ni muhimu sana kufanya maombi ya usiku wa manane. Hata kama umelala ukashtuka hata usiku, ni muhimu sana kufanya maombi, kwa sababu muda huu adui anafahamu huu muda, hivyo anautumia kufanya mashambulizi. Kwa hiyo anakuwa anautumia huu muda kufanya mashambulizi. Lakini siri ya sita iliyojificha ndani ya maombi ya usiku wa manane, unapoomba usiku unatawanyisha vikao vya giza ambavyo vilitakiwa kukaa na kujadili hatima ya maisha yako. Kwa hiyo unapoomba usiku, unapofanya maombi haya, unapoomba usiku huwa unatawanyisha vikao vya giza. Tunajua wakati wa usiku wa manane au wakati wa usiku ni muda ambao wachawi, maadui zako huwa wanakusanyika kukaa kwa ajili yako, wanakusanyika kukaa kuzungumza juu ya hatima yako, wanakusanyika kukaa kwa ajili ya kukuzuia. Kwa hiyo unapopata muda wa kuomba usiku wa manane, unapoamka, unapopata muda wa kuomba usiku, yale maombi unayoomba huwa yanatawanya na kuharibu vikao vyao, huwa wanasambaratisha vikao vyao, kwa sababu wachawi huwa wanakaa wakati wa usiku. Kuna vikao huwa vinafanyika wakati wa usiku kwenye ulimwengu wa kiroho, wanatoka kabisa kwenye mwili yao, wanakutana kwenye chini ya miti, wanakutana makaburini, wanakutana njia panda, wanaanza kupanga mipango mibaya juu yako. Ndio maana neno la Mungu linasema maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Neno la Mungu alisemi maana halali, imeandikwa maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Maana yake wao wanakuwa wako wengi, wanakaa vikao, leo namna gani tuharibu maisha ya huyu mtu, namna gani tuharibu asifanikiwe. Kwa hiyo wanakaa vikao. Kwa hiyo sasa unapopata muda wa kuomba maombi usiku wa manane, unapopata muda wa kuomba maombi usiku, maombi hayo huwa yana nguvu kuharibu vikao na ajenda zao zote ambavyo wamekaa kwa ajili yako. Wachawi wanaweza wakakaa wakapanga, wakakaa kwenye kikao kwa ajili ya kusababisha ajali. Wanaweza kaandaa ajali, wanaweza kuandaa kufukuzwa kazi, Wakakaa kabisa, wakapanga namna ya kukufukuzisha kazini, wakakaa namna ya kusababisha upate ajali, namna ya kusababisha upate mauti, namna ya kukuua, namna ya kuchukua msukule. Kwa hiyo wachawi wanaweza wakakaa wakapanga vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unapoomba maombi ya usiku, adui anafahamu haya maombi huwa yanaharibu vikao vyao vyote ambavyo adui wamevipanga juu yako. Lakini pia maombi ya usiku yana siri kubwa. Tunasema mchungaji hukaa macho wakati wa usiku akilinda kondoo zake. Yesu ni mchungaji wetu, usiku hukaa macho kwa ajili ya kutulinda. Kwa hiyo tunafanya maombi ya usiku kwa sababu ya ulinzi, kupata ulinzi. Tunajua kawaida mchungaji huwa anakaa macho wakati wa usiku. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mchungaji wetu, kwa hiyo hukaa macho kwa ajili ya kutulinda. Ukisoma katika kitabu cha Luka, ukisoma katika kitabu cha Luka 2, Luka 2 na mstari wa 8, utaona pale neno la Mungu lasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku, na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Kwa hiyo tunaona hapa walikuwa wanakaa wachungaji wakilinda kondoo zao wakati kundi lao wakati usiku. Kwa hiyo mchungaji hukaa macho wakati wa usiku akilinda kondoo zake. Yesu ni mchungaji wetu, usiku hukaa macho kwa ajili ya kutulinda. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mchungaji wetu, hukaa macho wakati wa usiku kwa ajili ya kutulinda. Lakini pia siri, kwa nini tunaomba usiku? Kuomba usiku ni mbinu mojawapo ambayo itakufanya uweze kushinda vita vya kiroho. Kwa hiyo unapokuwa unaomba usiku ni mbinu mojawapo ambayo itakufanya uweze kushinda vita vya kiroho. Unapokuwa unaomba usiku, maombi ya usiku yana nguvu sana. Maombi ya usiku yana nguvu sana na yanaweza yakafanya au yakakusaidia kuweza kushinda vita vya kiroho. Lakini sababu ya tisa au siri ya tisa, kwa nini tuombe? Kwa nini tunaomba usiku wa manane? Kwa nini tuombe? Unapolala adui anakuja kuchukua baraka zako. Kumbuka Yesu aliwafundisha wanafunzi wake ya kwamba adui hupanda magugu wakati wa usiku, watu wakiwa wamelala. Kwa hiyo unapolala adui anakuja kuchukua baraka zako. Ndio maana ni muhimu unapoomba wakati wa usiku unakuwa unazilinda baraka zako, kwa sababu ukilala wakati wa usiku pasipo kufanya maombi, adui anakuja kuchukua zile baraka zako. Ndio maana hata Yesu Kristo wakati anawafundisha wanafunzi wake aliwaambia kwamba adui hupanda magugu wakati wa usiku, watu wakiwa wamelala, watu wakiwa wamechoka wamelala, adui ndo anakuja kupanda magugu. Kwa hiyo tunaomba wakati wa usiku pia kulinda zile baraka zetu zisichukuliwe na adui. Kuwa macho maana yake kumzuia shetani asipande kitu kibaya kwenye maisha yako. Lakini siri ya 10, wakati wa usiku ni wakati ambao milango ya baraka inakuwa imefunguka kwa ajili yako na baadaye hufungwa kama ilivyotokea kwa wale wanawali 10. Lakini pia ni muda wa kukamata malango ya adui zako. Kwa hiyo kwani tunaomba maombi usiku? Ni wakati ambao milango ya baraka huwaga inakuwa imefunguka, inakuwa wazi. Lakini pia ni wakati ambao milango ya baraka inafunga kama vile ilivyotokea kwa wale wanawali. Lakini pia ni muda wa kukamata malango ya adui zako. Ndio maana tunaomba wakati wa usiku. Lakini siri ya 11, kuabudu wakati wa usiku humfanya mtu afunguliwe kwenye vifungo na magereza aliyokuwepo. Hii ilitokea kwa Paulo na Sila. Kwa hiyo unapokuwa unaabudu, kuabudu wakati wa usiku kuna nguvu sana. Ndio maana unapopata muda wa kuabudu wakati wa usiku kuna nguvu kubwa sana katika kuabudu usiku, kwa sababu huwa kunamfanya mtu afunguliwe kwenye vifungo na magereza aliyokuwepo. Hii ilitokea kwa kina Paulo na Sila. Walipata muda wa kuomba, walikuwa ni wakati wa usiku, wenyewe wakawa wanaomba, wakawa wanasifu Mungu panapo usiku wa manane. Umeona nguvu ya Mungu ikashuka. Kumbe usiku wa manane pia nguvu ya Mungu huwa hushuka unapomsifu Mungu wakati wa usiku. Nguvu ya Mungu huwa inashuka na kulegeza vifungo na magereza kuvunja vunja. Kwa hiyo inakuweka huru. Lakini pia siri ya 12. Usiku wa manane ni usiku ambao unapaswa kuutumia kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Usiku wa manane ni wakati ambao unatakiwa kutumia muda vizuri kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Unatakiwa kutumia muda vizuri kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Kuna nguvu kubwa sana katika kutafakari neno la Mungu wakati wa usiku wa manane. Wakati watu wamelala, wewe unasimama, unakamata Biblia yako, unaanza kulitafakari neno la Mungu, unatafakari ukuu wa Mungu. Kuna nguvu kubwa sana katika kutafakari neno la Mungu. Ni matumaini yangu kuna jambo ambalo umejifunza, ambalo umelipata. Ningependa kukumbusha, kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.